Tunatakiwa tuwe mkoa mfano wa matumizi ya dawa za kuangamiza mazalia ya mbu. Hayo yamesemwa leo na mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Adam Malima pindi akipokea lita 3,885 za viwadudu vya kuangamiza mazalia ya mbu vyenye thamani ya shilingi milioni 52 za Kitanzania kutoka Shirika la Taifa la Maendeleo NDC kupitia kiwanda chake cha Tanzania Biotech Products Limited TBPL cha mkoani Pwani wakati wa hafla ya makabidhiano iliyofanyika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara.
Tunataka tuwe ni mkoa ambao utakuwa na matumizi ya mfano ya dawa hii. Kwa hiyo tunaenda kusambaza kwenye mazalia yote. Kwanza tumekubaliana na wenzetu wa kiwanda, wametukopesha lita 3,885. Mahitaji ya awali tumekadiria ni kama lita 20,000. Kwa hiyo tunaenda kujipanga na nawashukuru watu wa kiwanda wamekuja hapa. Let me be very frank with you. Lita tunataka mtukopeshe kama lita 10,000 hivi, ambayo ni kama shilingi milioni 130. Ili ni bora tupunguze maambukizi ya malaria kuliko kuitibu malaria yenyewe. Kwa hiyo ndio darasa tunaloondoka nalo mkoa wa Mara.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mwendeshaji wa NDC Profesa Damian Gabagambi, mkurugenzi wa fedha wa NDC Bi Robi Satima alimpongeza mkuu wa mkoa wa Mara na kusisitiza kuwa kiwanda cha TBPL kina uwezo mkubwa wa kuzalisha viwadudu hivyo ili kutokomeza kabisa ugonjwa wa malaria.
Umekuwa mzalendo sana na mkuu wa mkoa wa mfano kwa kuwajali wananchi wa mkoa wa Mara, kwa kuhamasisha halmashauri zako zote kununua dawa za viuadudu ili kuondoa ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo tunakupongeza sana na tunatoa rai kwa wakuu wa mikoa wengine waweze kuiga mfano wa mkuu wa mkoa wa Mara ambaye amekuwa mzalendo sana, ili waweze kupata oda mbalimbali. Kiwanda chetu kina uwezo mkubwa wa kuzalisha dawa na bajeti zipo zinapangwa kutokana na mahitaji. Kwa hiyo tunategemea tutapata oda nyingi.
Aliendelea kueleza kuwa mkakati wa kutokomeza malaria kupitia viwadudu ni endelevu na umeanza katika mikoa ya Mbeya, Songwe na Mwanza.
Tumeanza Mbeya, tukaja Songwe na Mwanza pia. Zoezi kama hili linafanyika Mwanza katika kuweza kuhakikisha dawa zinafika sehemu mbalimbali.
Naye mratibu wa malaria mkoa wa Mara, Daktari Damian Masolwa alisisitiza kuwa atasimamia kwa ukaribu zaidi zoezi la kunyunyuzia viwadudu hivyo.
Na hiyo mimi kama mratibu wa malaria tasimamia hili zoezi kwa ukaribu zaidi za upuliziaji wa mazalia ya mbu, na tuna imani kabisa kwamba tutatokomeza malaria na mkoa wetu wa Mara utakuwa ni mfano, na especially kutoka kwa nguvu ya mkuu wa mkoa. Na bado kiwanda cha NDC wameelezwa kwamba watuongeze lita zingine hata kama lita 10,000 kwamba tupambane na malaria. Kwa maana hiyo tunawahakikishia kabisa wananchi wa mkoa wa Mara kwamba tutajitahidi sana kupunguza maambukizo ya malaria katika mkoa wetu.
Mbali na kutoa elimu ya matumizi sahihi ya matumizi ya viwadudu, afisa mhamasishaji kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya Kumekucha Tanzania, Charlotte Nziku, alieleza kuwa viwadudu hivyo ni fursa ya kibiashara na kualika mawakala kujitokeza.
Tunaandaa program ya mafunzo kuja kufundisha kila halmashauri namna ya kutumia, ndani ya wakati gani inaweza ikatumika, ili pia hata wananchi na wao wapate kujua na wapate kuelewa. Lakini pia hii ni fursa ya kibiashara kwamba mtu anaweza akataka kuwa agent ili ziwekwe hapo, halmashauri za Mara ziweze kuchukua kwa urahisi zaidi. Jambo hilo linaweza likafanyika.
Kutoka hapa ofisi za mkuu wa mkoa wa Mara, mimi ni Jacob Maganga wa NDC.